Mechi ya Simba na Ahly imemalizika kwa Mkapa jana 2-2. Mechi nzuri, mechi yenye hadhi ya kufungua michuano mikubwa kama African Football League edition ya kwanza ya michuano hiyo barani Afrika. Well, of course na dakika 20 za kwanza probably Ahly angeweza kuimaliza ile mechi, kwa hiyo ikawa kama ni let off kwa Simba kuona zile nafasi almost tatu nafikiri zote zikiwa zinakoswa hivi pale, unaambiwa ndo unaushikilia moyo wako alafu unauachia hivi. Lakini of course huwezi kusema chochote kuhusu namna ambavyo Simba walikuwa wanazuia, maanake kuna wakati unaweza pengine ukatamani kusema chochote kuhusu rest defense ya Simba, lakini ukweli ni kwamba Ahly ukitaka watakufungua, usipotaka watakufungua. Wako good hivyo, yani they are that good. Kwa hiyo mwisho wa siku it was a let off kwao, lakini of course wakagundua kwamba okay, inabidi tufanye kitu pia kuhusu hili jambo. Kwa hiyo mwisho wa siku nafikiri wamefunga mabao mawili ya vichwa mazuri. Kibu of course ukiachilia mbali goli, nafikiri alikuwa na mchezo mzuri namna ambavyo alikuwa anazuia kuanzia mbele aliposimamishwa kama mshambuliaji wa katikati kwenye kipindi cha kwanza, lakini of course anapokuwa na an A game akiwa na mpira mguuni, Kibu ni unstoppable at times. Anaweza akafanya vitu ambavyo unahisi huyu leo sitaki kukutana naye kiukweli. Na of course kurudi tena kule Cairo ukiwa na mabao mawili ya ugenini ambayo umeruhusu sio kitu kizuri, lakini sio mwisho wa dunia kwa Simba. Wanajua kabisa kwamba wanachohitaji wao ni kwenda kufunga bao, kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Simba wameonyesha kwamba wana hiyo ability ya kufunga. Shida imekuja sana sana kwenye namna ambavyo wanazuia. Mtazamo wangu unaniambia kwamba nafasi ya kiungo mkabaji kwenye timu ipo. Sijajua kwa nini hichi kitu kama vile kimetupwa nje ya dirisha moja kwa moja, lakini nafasi ya kiungo mkabaji ipo. Sijajua kwa nini mpaka leo katika kucheza ama katika kufanywa kote mzunguko kila hapa na pale, I don't know kwa nini Abdalla Hamisi bado hajapewa nafasi hiyo, mimi sijui kwa nini, lakini kama yeye sio good enough pengine kwenye macho ya Robertinho, basi anaweza akaletwa mtu ambaye anaweza pengine kuja kusimama katika nafasi hiyo na pengine akaweza kwenda kuongeza kile ambacho kinaonekana kimepelea. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya benchi la ufundi kuangalia wanafanyaje na wanawekaje mambo yao sawa, lakini mwisho wa siku tumepata mechi nzuri. Tusubiri mechi ya marudiano, kila kitu kitaamuliwa, tutajua anayekwenda nusu fainali ni nani. Lakini Simba hawana cha kujilaumu vyovyote ambavyo itakuwa imetokea. Wametoa kile walichokuwa nacho kwenye mchezo wa jana, kwa hiyo hakuna cha kujihisi vyovyote vile itakavyokuwa utakapoenda ugenini. Lengo ni kuvuka, lakini chochote ambacho kitatokea mwisho wa siku unaweza ukabakisha kichwa chako juu ukasema kwamba nilitoa kile nilichokuwa nacho. Kwa mwisho wa siku ni kuwatakia kila laheri na kuamini kwamba wanaweza kwenda kufanya kile ambacho pengine kwa wengi kinaonekana kama ni ama watakipokea kama ni mshtuko, lakini kwenye sura ya mpira hakuna kisichowezekana. Mpira una lugha yake tofauti na anything can happen mwisho wa siku.